Sasa tuelekee katika kaunti ya Makueni ambapo mwandishi wetu Chemutai Goin anahudhuria kongamano la saba la baraza la magavana. Tueleze hadi kufikia sasa maandalizi ya kongamano hilo yamefikia wapi?
Swale, maandalizi yanaendelea kabla ya kongamano hili kuanza rasmi, na labda tu kukumbusha mtazamaji ni kuwa mada ya kongamano hili ni majukumu ya tawala mbalimbali katika kukumbana na jinsi hali ya anga inabadilika. Na hapa mkutano huu unakuja wakati mkutano mkuu ulikuwa umeandaliwa kule Glasgow nchini Uingereza, viongozi mbalimbali kutoka duniani wakikongamana kujadili swala hili ambalo ni muhimu. Tumeweza kuona kuwa hali ya anga nchini imeweza kubadilika wakati ambapo kumekuwa na kiangazi ilhali kulikuwa kunatarajiwa kuwa na mvua. Kwa hivyo mkutano huu utaleta pamoja viongozi kutoka serikali za kaunti, serikali za kitaifa na jinsi wanaweza kushirikiana katika kama ni kuweka bajeti, kutekeleza sheria ambazo zimewekwa katika kushughulikia swala hili la mabadiliko katika hali ya anga. Na hapa tumesimama hapa ni eneo ambapo kuna maonyesho ya baadhi ya serikali za kaunti na washikadau wengine ambao wameweza kufika hapa. Ni katika kaunti ya Nakuru ambapo kwa mtazamo wako unaweza ona kuna picha tofauti ambazo zimeweka hapa. Ukiona maua pale tunajua kuwa kaunti ya Nakuru na mmea wa maua ni kitega uchumi katika eneo hilo. Tunaweza kuona pia imekuwa muda tangu mtu ameweza kuona mmea wa pareto. Pia tumeweza kuona kuwa wameonyesha pareto. Tunaona hapa chakula ambacho kinatumika kulisha ng'ombe na baadhi ya mifugo ambao hutoa maziwa. Tunaona kuwa kuna asali. Kwa hivyo wamefika hapa kuonyesha baadhi ya mimea ambayo inamea katika kaunti hiyo na ambayo serikali ya kaunti ya Nakuru inataka kuhakikisha kuwa wenyeji wanatumia iwe kama ile ya kuwaletea pesa na pia kuhakikisha kuwa kuna chakula. Tunaona kuwa pia tumeweza kuona kuwa kaunti hiyo imekuwa ikizungumzia jinsi ya kuimarisha kaunti hiyo na kuijenga iwe na ile tunasema kama malls, maeneo ambapo watu wanaweza kuweka biashara yao. Kwa hivyo tunaona picha hizo, na picha hizi ni sawia na zile tumeweza kuona kaunti tofauti pia zikionyesha, lakini kidogo tuzungumze tu na baadhi ya maafisa wa kaunti hiyo kutueleza kidogo kuhusu yale ambayo wameangazia katika eneo hili. Na hapa tunaungana naye Bwana Kiogora atueleze kidogo, sababu yeye anasimamia eneo la swala la mazingira katika kaunti ya Nakuru. Tueleze kidogo kuhusu leo mmefika hapa kaunti ya Makueni kuhudhuria kongamano hili la saba. Na labda ni nini unatarajia kutoka mkutano huu hasa kuwa unaelewa masuala ya mazingira?
Asante sana. Kwa jina naitwa Kiogora Muriithi ambaye ni afisa anasimamia mambo ya climate change na mazingira katika serikali ya kaunti ya Nakuru, na hivi tuko hapa ili kuweza ku showcase mambo ambayo tunaofanya kama serikali ya kaunti ya Nakuru kuweza ku unblock climate change challenges katika kaunti yetu. Wajua theme ya mwaka huu ni ku unblock climate potential katika mashinani. Vile mnavyojua mambo ya climate change hu affect wale watu ambao wako chini. Those guys who are the grassroots are the ones who bear the brunt of climate change. If it's about flooding, drought, famine, lack of food or other issues related to unpredictable rain patterns, then it is the people who bear the brunt down there. As Nakuru County, we have put ourselves in the first line in terms of addressing this issue. Tumeweza kutengeneza sera mwafaka ya kuweza kuhakikisha ya kwamba tumezingatia hili jambo la climate change. Kwanza kabisa tumeunda sheria ya Climate Change Act 2021. Tumeunda sheria ambayo inaitwa County Climate Action Plan ya miaka 4, kipindi cha miaka 4, na tumeweza kutengeneza sheria zingine ambazo zinashikilia kwa umuhimu upande wa maji, tourism, mazingira, maanake hizo ndio nyanja mbalimbali ambazo zinaweza kuaffectiwa na climate change. Vile vile tumeweza kuweka mikakati ya kuweza kuhakikisha ya kwamba hili jambo tuko na strategy ya kulitackle in all our sectors of the economy. First and foremost, we have looked at our institutions. We are looking at our legal framework. We are looking at the public participation in the whole of this agenda, the finances, innovations, as you have seen here, Issues about knowledge sharing and management including indigenous knowledge ili kuweza kutako hili jambo. Ukiangalia kutoka hapa hivi unavyokwenda, unaona ya kwamba tumejikaza sana katika hali ya kupanda miti ili kuweza kufanya mambo inaitwa percolation ya maji, kuzuia flooding. Unajua Nakuru imekuwa na shida sana, ukiangalia pande za Lake Nakuru, Naivasha, unapata kuna flooding sana, watu wanahusika na wanaharibiwa mali yao. Ukiingia pande za kutumia kuzuia miti kukatwa, unaona tunatumia makaa hapa ambaye tunatengeneza na kinyesi ya binadamu. Kinyesi ya binadamu
Kidogo tuonyeshe kidogo kuhusu,
hii makaa ambayo unaona hapa huwa tunatumia kinyesi ya binadamu hii katika Nawascol ambaye ni kampuni yetu ya maji ili kuweza kuzuia kukata miti. Hii makaa ni cheap, inaweza kuwa afforded by each and every person, na vile vile kinyesi ni ya kutosha. Na unajua tukitengeneza tani moja ya hiki kinyesi na tutengeneza makaa, tunaokoa miti 88. Kwa hivyo unaona katika hali ya kuweza kusaidia kupungua kwa misitu yetu, tumejizatiti na tumejiweka mbele ya hii maneno. Alafu ukiangalia hapa tuko na fertilizer. Hii fertilizer ni foliar spray na ingine naye ya kuwekwa kwa mchanga ndio hii hapa chini, na imetengenezwa na waste. Yaani ile waste ambayo inatumika, waste ambayo tunatoa kwa soko zetu, kuliko kwenda kuitupa pale itoe methane ambayo inaharibu mazingira kwa kuingiza zile greenhouse gases kwa mazingira na kuweza kuleta hii madhara, tunatumia kukuza mimea yetu. Ona,
kuna suala la maua, ukuzaji wa maua. Tumeona kuwa kumekuwa na malalamishi kuwa huenda kuna ile pollution ya environment, mito kama Lake Naivasha, Lake Nakuru. Labda kidogo tueleze jinsi mnashirikiana na wale ambao wanaendesha biashara ya ukuzaji wa maua kuhakikisha kuwa pia hao hawachafui mazingira.
tumeweza kukaa na hao watu wetu ambao wanaegeza katika hii sehemu ya mazingira ya maua kuhakikisha ya kwamba wanatumia fertilizer, organic fertilizer ambazo hazina madhara kwa mazingira kama hizi ambazo nishawaonyesha hapa, ili baadaye kusiwe na madhara ambayo inaweza kuingia, kama ni pesticides wanatumia organic pesticides, kama ni fertilizer, organic fertilizers, both foliar na zile zingine za kuweka chini kwa mchanga, zile ambazo hata zikiingia kule kwa maji hazina effect ya kuweza kupollute ile water life. Na hivi hivi ndio sababu wameweza kupata ile inaitwa mark of quality, na ndio sababu wanaweza kuexport haya maua kule ng'ambo na kuweza kupata soko, kwa sababu unapata soko nyingi katika ulimwengu hazitaki yale maua ambaye yanatumia hizi kemikali katika ukuzaji wao. Ukiangalia ule upande mwingine katika mambo ya ujenzi wetu, tunafanya kitu inaitwa green building technology. Ningetaka kwanza muangalie kitu kama hii hapa. Hili ni soko ambalo tumejenga Naivasha, fish market. Ukiangalia hii soko utaona ya kwamba ni soko ya mambo yote, lakini kidogo unaona inatumia solar system kupower kila kitu pale ndani, na maji ambayo yanayopata pale ndani yanaweza kutumika katika ile nyumba, inakuwa recycled na vile vile kutumika kufanya irrigation katika ile compound nzima. Kwa hivyo tunatumia fursa hii kuweza kufanya kitu tunaitwa charging our aquifers, kucreate ile tunaita sponge city effect, ili kaunti yetu, manake it is a water scarce county, tuweze kupanda maji ya mvua chini ili tusiwe na shida ya maji wakati tunachimba boreholes. Kwa hivyo haya na mengine mengi kupitia kwa chakula kule popote katika department zetu zote tumeweza kuangalia mambo ya mazingira na climate change kwa undani.
Asante.
Asante sana.
Asante. Huyo hapo ni Bwana Kiogora ambaye anasimamia masuala ya mazingira katika kaunti ya Nakuru akitueleza yale ambayo kaunti hiyo imeweza kufanya kuhakikisha kuwa hali ya anga katika kaunti hiyo inakuwa safi na kuwa wanaweza kuhakikisha kuwa wenyeji wananufaika na ile mipango ambayo serikali ya kaunti imeweka ikishirikiana na serikali ya kitaifa. Tutaendelea kuwajuza zaidi tukitembea katika baadhi ya maonyesho ambayo kaunti tofauti zimeweza kuweka kujaribu kujua yale ambayo kaunti hizo pia yameweka na yale ambayo wanatarajia kuwa yatatokea kutokana na kongamano hili. Kwako Swale kwa taarifa zaidi.